Lakini si unajua wanafanya kazi sana huku wakulima wengi. Basi jioni jioni hivi tunamweka Diamond, Harmonize na ndiye anawatuliza tuliza wananchi. Mambo yote yanapatikana hapa.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea mkoani Katavi, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa idara kutumia vyombo vya habari kujibu kero za wananchi na kuzitolea ufafanuzi ili kuwapunguzia kazi viongozi wa juu kujibu kero hizo. Maagizo hayo ameyatoa alipokuwa akizindua kituo cha redio ya kijamii Mpimbwe kilichopo wilaya ya Mlele mkoani Katavi, ambapo amesema licha ya kituo hicho kuanza kwa kupasha habari mbalimbali kwa wananchi kutoka mkoani Katavi, nchini na ulimwengu kwa ujumla, lakini pia kuwepo na muda wa kucheza nyimbo za wasanii kama Diamond na Harmonize. Jina langu ni Swaumu Katambo.
Lakini wakuu wa idara, mtupunguzie viongozi wa juu kujibu kero za wananchi. Kaeni studio, toa nafasi ya wazi huku, kila mmoja mwenye simu awapigie, waulize maswali. Afisa elimu tuambie, mbona sasa hivi kuna michango imejaajaa huku, alafu toa ufafanuzi. Mganga mkuu wa halmashauri, mbona dawa zimepungua kwenye zahanati? Mjibu. Agizo langu, msiogope kuulizwa maswali na wananchi. Nendeni kwenye vipindi muulizwe maswali, ili viongozi wakuu wakija huku waeleze tu mkakati wa kitaifa kwa ajili ya halmashauri yenu, sio tena mgogoro wa ardhi na ardhi, mpaka na mpaka, mwananchi na mwananchi. Haya yamalizwe huku huku chini. Kwa studio hii itatumika katika kupokea kero za wananchi na kuzitatua, lakini kuwaambia mambo mapya yanayoendelea. Na nimemwambia mkuu wa studio, unaweza kujiunganisha na taarifa za habari muhimu. Jiunganisha na redio kuu TBC saa 2 kamili, unganisha TBC, wananchi wasikie taarifa habari ya TBC. Lakini si unajua wanafanya kazi sana huku wakulima wengi. Basi jioni jioni hivi tunamweka Diamond, Harmonize na ndiye anawatuliza tuliza wananchi. Mambo yote yanapatikana hapa. Kwa tumeleta kitu kikubwa, na huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi niko hapa nimekuja kukagua mradi huu na kupokea. Nikupongeze sana naibu katibu mkuu kutoka wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Nikupongeze sana kaimu mkurugenzi wa UCSAF kwa kutuletea kununua vifaa na kutujengea studio na usimamizi huo. Nifikishieni salamu kwa Mheshimiwa Waziri. Tumefurahi kuona Radio Jamii Mpimbwe, Mpimbwe FM Radio iko tayari.
Kutokana na ujio wa redio hii ya Mpimbwe FM, nafikiri ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa bonde hili la Mpimbwe, kwa sababu awali kabla ya kuwepo halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, mawasiliano yalikuwa ni shida sana. Mtu kupata taarifa za kiserikali au taarifa mbalimbali zinazohusu jamii ilikuwa inachukua siku 2 mpaka 3 kwa njia ya barua, kwa sababu hata mtandao wa simu ulikuwa unanasa maeneo ya mbalimbali mpaka uende usafiri uende mahali fulani ndio upate mawasiliano. Lakini kwa sasa hivi kutokana na kufunguliwa kwa redio hii, wananchi tumefurahi na najua tutanufaika kwa mambo makubwa. Moja, mawasiliano, kujua pia dunia inaendaje. Mawasiliano watu wa Dar es Salaam, Arusha, Moshi na mikoa mingine yote inayozunguka mkoa wa Katavi. Pia wananchi wa halmashauri ya Mpimbwe sasa watapata taarifa za shughuli zao zote zinazofanyika za maendeleo ndani ya halmashauri kwa wakati. Na pia watapata nafasi ya kutoa mawazo yao jinsi ya kuchangia maendeleo ya halmashauri.
Redio hii iliyofunguliwa hapa Usevya, kuna baadhi ya magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu ambayo imepelekea vifo, upungufu wa idadi kubwa ya watu kutokana na ugonjwa huo. Kwa kupitia redio hii wataweza kuelimishwa, watapata ujumbe mbalimbali ambapo itasaidia magonjwa kupungua.